Tunaenda Devarim 28, Kumbukumbu la Torati 28, anzia mstari wa pili, tusikie baraka ambazo zinakuja katika kumtii Yahweh.
Kumbukumbu ya Torati
28 anzia mstari wa pili.
inasema hivi, na baraka hizi zote zitakujilia
Ndio. Na baraka hizi zote zitakujilia,
na kukupata usikiapo sauti ya Yahweh.
Ndio.
Inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo.
Utabarikiwa mjini, ndio, ndio, ndio. Enda mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema, na mataifa yote ya duniani
Ndio. Na mataifa yote ya duniani, wakati utabarikiwa na mifugo na mashamba na nini,
watakuona umeita kwa jina la Yahweh,
wakikuona umeitwa kwa jina la Yahweh,
nao watakuwa na hofu kwako.
Jina la Yahweh lipewe sifa. Maandiko inatuhakikishia kwamba wakati tutasikia sauti ya Yahweh tutamtii, ya kwamba tutabarikiwa hadi watu wa mataifa wakituona wanafanya nini? Wanaogopa kwa sababu tumeitwa kwa jina la Yahweh. Haya, tunaanza kuhusu tu dakika kidogo. Zaburi 50 mstari wa 10 na wa 11.
Inasema hivi, Methali
Anza na Methali, kwa sababu swali ni kuhusu wanyama na mifugo. Methali 12 mstari wa 10, tusikie importance ya kutake care, ya kutake care.
inasema hivi,
Swali hilo ni nzuri sana. 12:10.
mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake.
Mwenye haki, Shalom. Mwenye haki hufikiri. Kwa hivyo mtu akiuliza kuhusu mnyama wake, huyo ni mwenye haki. Ukienda kwa mtu upate umbwa yake, Shalom, ni nyembamba inakaa kama inaanguka, huyo ni mwenye haki. Shalom, huyo ni mwenye haki. Nauliza swali, wewe umeweka kapaka kwako wiki mbili hakajakula. Maandiko inasema aje? Hebu turudie hiyo andiko. Mwenye haki ndio.
Mwenye haki hufikiri uhai wa mnyama wake.
Kwa hivyo mwenye haki hufikiri, lakini mkora, endelea
Inasema mbali huruma za mtu mwovu ni ukatili.
mbali, ndio. Mtu muovu hata kwa wanyama hawahurumii. Kwa hivyo swali liulizwe wakati wa sikukuu, je, tutakuja na wanyama wetu kwa sababu ni sikukuu? Zaburi 50, tusikie wanyama ni wanani. 50:10 na 11, ndio.
Inasema maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Ndio. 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 Hata unaweza soma lakini utasoma Zaburi 24:1 ya kwamba kila kitu ambacho kiko duniani ni cha nani? Ni cha Yahweh. Kwa hivyo tumesikia wanyama ni wa Yahweh. Sikukuu ni ya nani? Leviticus tunakimbia 23. Kumbukumbu, Leviticus ni Walawi. 23.
Inasema hivi, kisha mstari wa pili inasema nena na wana wa Israeli na kuwaambia sikukuu za Yahweh, za Yahweh.
Ndio. So, anza mstari wa pili. Ndio. Nena na wana wa Israeli. Ndio. Kwa hivyo sikukuu ni za nani? Mstari wa 4.
Inasema sikukuu za Yahweh ni hizi, ni makusanyiko matakatifu za Yahweh,
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ni sikukuu za nani? Za Yahweh. Wanyama ni wa Yahweh na sikukuu ni za nani?
za Yahweh.
Ni za Yahweh. Sasa hiyo tutajibu direct alafu tuelezee maandiko. Kwa hivyo sikukuu za Yahweh ni wanadamu ambao wanakuja, ni wanadamu ambao wanakuja mbele za Yahweh kama vile tumekuja siku ya Sabato, ama kuna mtu amekuja na kondoo yake? Shalom. Kenya ambayo inatakikana ni zitunzwe vizuri. Kuna siku tulipewa ya kujiandaa ambayo inaitwa Yom Shishi ama siku ya nini? Siku ya sita unajipanga. Hata sikukuu ya Pasaka. Je, walikuwa wanatafuta mnyama hiyo siku ya 14? Shalom. Hiyo ni kitabu cha Kutoka 12 hatutasoma. Ilikuwa ni siku ya 10 unatafuta mwanakondoo. Anakaa siku ngapi? 3, 4, akingoja kufanya nini? Kuchinjwa. Kwa hivyo tumesikia wanyama ni wa baba wetu na watakatifu wana take care ya wanyama. Na ni vizuri tujue, je, ukikuja na mnyama katika sikukuu za Yahweh tutafanyia nini huyo mnyama? Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 24.
Inasema
Ndio, utasoma mpaka 26.
Kumbukumbu ya Torati 14
24 hadi 26.
inasema hivi, na
Ndio.
Na njia ikiwa ndefu mno nawe
Hawa ni watu wanaenda sikukuu za Yawe na wanataka kubeba wanyama. Njia ikiwa ndefu,
usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali
ndio, kwa maana mahali ni mbali, utaenda aje kutoka hapa mpaka Mombasa na mbuzi? Ehe.
nawe mno. Atakapochagua Yawe apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Yawe, ndipo uzibadili ziwe fedha
Ndio. Ndio. Kwa hivyo hizi ni kama ni za dhabihu. Shalom. Zile ambazo unaleta katika nyumba ya Yawe zikuliwe. Unaweza kuwa wewe ni mkulima, unataka sikukuu kutuletea mbuzi. Kama huwezi toka nayo Mombasa ukuje hapa, maandiko inasema uuze ulete nini? Ulete fedha. Soma tusikie kama ni hivyo.
ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Yawe.
Ndio. Ndio.
Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itokacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Yawe.
Jina la Yawe lipewe sifa. Kwa hivyo ukikuja na mbuzi hapa, sisi Kenya tutafanya, tutasema ni umeleta shukurani, sisi tutaikula. 16:15 Kumbukumbu la Torati. Tusikie ni nani wanakuja mbele za Yawe.
Nasema hivi
Je, ni mifugo ama ni nini?
16:15 Kumbukumbu ya Torati.
Ndio.
Siku saba mfanyie sikukuu Yawe mahali atakapochagua Yawe, kwa kuwa Yawe atakubarikia katika maongeo yako yote
Ndio. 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 Kwa hivyo wakati unakuja sikukuu ya Yawe, Yawe mwenyewe anakubariki, ehe.
na katika kazi katika zote za mikono yako,
Atakubariki katika kazi zote za mikono yako,
nawe uwe katika kufurahi kabisa.
nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Yawe mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Yawe mikono mitupu.
Ndio. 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 2:41 tusikie Yahshua akienda sikukuu alifanya aje mifugo. 2:41 Luka.
Kitabu ni cha Luka,
Ndio.
Luka 2 aya yake ni 41, inasema hivi: basi wazee wakaenda huko Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio. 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 Rudia tena.
Basi wazee wakaenda huko 40 nasema yule mtoto akakua,
Anza 40. Ambaye ni nani? Ni Yahshua.
akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Yawe ilikuwa juu yake.
Ndio. Ndio.
Basi wazee wakaenda huko Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndio. Yeah, ini yako inasema, wazee yangu inasema now his parent went to Jerusalem every year at the feast of Passover. Kwa hivyo ni watu ambao wanakuja lakini mifugo wanaipanga. Nitamalizia na kitabu cha, kama nisome mbili, Zekaria 14 mstari wa 16 na 17, tuone wale ambao hawataenda sikukuu baba wetu amesema atawafanyia nini.
Inasema hata itakuwa ya kwamba kila mtu aliyesalia wa mataifa yote waliokuja kupigana na Yerusalemu atakwea
Ndio. Ndio. Mwaka baada ya mwaka.
mwaka baada ya mwaka ili kuabudu mfalme Yawe wa majeshi, wakishika sikukuu ya vibanda.
Ndio. Ndio. Mstari mwingine.
Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote wa jamaa zote zilizomo duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme
Tena itakuwa ya kwamba, ndio, mtu ambaye atakataa kuenda sikukuu za Yawe,
Yawe wa majeshi, mvua haitanyesha kwao.
Yawe wa majeshi, kwanza mvua haitanyesha kwao,
Na kama jamaa ya Misri hawakwei
na wakikataa kukwea waseme wao wataangalia mifugo,
wala hawaji,
Na wakatae kukuja waseme wataangalia mifugo, mvua haitanyesha kwao.
pia haitanyesha kwao.
Endelea.
Itakuwako tauni
Itakuwa ni tauni
ambayo Yawe atawapiga mataifa.
ambao Yawe atawapiga mataifa. Kitabu cha Isaia 66 mstari wa mwisho hapo inasema, wakati wa mwezi mpya na wakati wa sabato baada ya sabato wanadamu watafanya nini?
Nasema hivi, inasema na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Yawe.
Mstari wa 23. Ndio. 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 Kwa hivyo ni wanadamu watakuja, sio mifugo. Yahshua alisema ya kwamba siku ya Sabato watakatifu wanafanyia nini mifugo? 13:15 Luka.
Kitabu cha Luka 13 aya yake
Mstari wa 13:5. Kuna vitu aliwagombanisha akawaambia.
inasema, lakini Yeshua akajibu akasema,
Ndio Yahshua akawajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je?
enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi?
Kwa hivyo siku ya Sabato we take care, including the feast, we take care ya wanyama wetu. Tunajipanga tu, tunakuwa na siku ya kujipanga. Kama kuna mfanyikazi unamwachia, lakini kama una mfanyikazi unapanga tu vile zitakula, kwa sababu mtakatifu anaangalia nini? Wanyama wake. Kisha unakuja katika nyumba ya Yahweh, vile Yahweh ataenda akitufunza na Yahweh apate kuwabariki.
Praise Yahweh. Asante sana kwa majibu mazuri.